Halo, karibuni tena katika somo letu la leo. Karibuni katika chaneli yangu. Kwa majina ni Betty Katuku Chanzi. So leo nataka niongee na wanaume kwanza. Wanaume kujeni hapa. Nataka tusaidiane na mdumishe heshima katika nyumba zenu, kwa sababu it's like what I can see, ama vile ambavyo unaona wanawake ama mabibi zenu ama nyinyi wenyewe kwa wenyewe, comments ama pengine venye watu wanakuja wakinieleza wakiniuliza, it's like kuna wanaume wengine ambao hawadumishi mila ya kimapenzi. So nataka niongelelee kuhusu hiyo na ni nini inaweza kukusaidia wewe kama mwanaume mpaka utengeze heshima kwa familia yako. Karibu tena katika channel yangu, kwa majina ni Betty. Na kwa wale ambao ni tulianza safari ya haya masomo yetu ama darasa langu kitambo, nawashukuru na tuendelee kuwa pamoja. Na wale ambao ni wageni pia ambao ndio mnafikiria kunisikiza leo, karibuni tena. Classes zangu hazina mafunzo na naomba ukae makini ukisikiza ama pengine ukiangalia video zangu kule chini. So tusipoteze muda, nataka niongelelee huyu samaki. Samaki huyu anaitwa pweza. Huyu samaki anaitwa pweza. Pweza ni samaki ambao anapatikana baharini, maji ya chumvi mostly. Anapatikana maji ya chumvi. Wale ambao wanaishi Mombasa, wanaishi Tanzania, Zanzibari, wale ambao nchi zenu ziko na maji ya chumvi, huyu samaki yuko. Aidha ni mdogo ama ni mkubwa, anaweza kukusaidia wewe kama mwanaume na pia mwanamke, zinaweza kumsaidia. Na inaweza kukusaidia vipi pweza mwenyewe? Kuna wale ambao hawamjui samaki wa pweza ni vipi, na nimeamua niwaonyeshe leo. Sijui kuna mwangaza oh shit. Ya Allah. Nataka tuelimishane at least, ndo ukipata kwenda kumuona mahali unaweza kujua ni samaki wa aina gani. Poleni, lakini nataka nihakikishe nimeonyesha kila mmoja akaona ni vipi ama yuko aje. Huyu ndo pweza.